Tukisalia hapa kwenye ushirikishwaji wa jamii hususan katika masuala ya uzazi wa mpango kwa upande wa watoto hao ambao bado wanasoma shule maybe sekondari au shule ya msingi, kwa sababu tunajua kuna age ambazo wakijishirikisha nayo mambo wanaweza kupata ujauzito pengine wa kutegemea na usio wa kutarajia. Hii ipoje katika jamii?
Kwanza kabisa tunashauri, unajua kwanza chanzo ni wazazi. Umeona kuna baadhi ya wazazi wanatamani watoto wao, yaani hata leo waache shule, yaani shule kwao ni mzigo tu, wanasoma sababu ya sheria. Umeona kuna baadhi ya wazazi wanatafutia wapenzi watoto wao. Umeona bwana wewe ni utakuwa baba mkwe wangu, hata kama baba yake atakuwa mkali, mimi nitakuwa nakuibia time. Sasa hawa wazazi ambao wanahusika kuanzisha mahusiano ya watoto wakiwa wapo shule na hata kupokea mahali. Kuna baadhi ya maeneo mtoto ameacha shule, ushachukua hela, ameshaenda kuolewa, bado mtoto yule ana malengo. Tunatakiwa tutegemee mtoto afikie ndoto zake. Umeona? Kama tunataka afikie ndoto zake, hivyo basi tunaomba hawa wazazi wasiwahusishe na sasa hivi mimi nadhani kuna madawati ya jinsia, sawa, ambapo yapo kwenye jamii, data ya jinsia kwa afisa mtendaji, data ya jinsia kwenye dawati yote ya serikali, sawa. Mtoto anaweza kupeleka maoni yake kwamba mimi leo nalazimishwa kuolewa, nalazimishwa kufanya mapenzi, mwalimu fulani kanilazimisha kunibaka. Umeona? Masuala yote yanaenda pamoja, ubakaji, kuchukua mahali kwa wazazi, umeona, wanashauriana wazazi kwa wazazi huko, mtoto tumfundishe shule, sawa, au tu anatoroka, au mtoto mwenyewe sasa ameamua tu kuwa machepele, anaanza mapenzi katika umri mdogo. Na shauri walimu wa shule na jamii kwa ujumla tuwakae sana hawa watoto, na pia mashirika yatusaidie kuvutia watu, yani kufanya mtoto apende shule, sababu watoto ambao wapendi shule ndio hao ambao wanajihusisha na hizo changamoto. Na hata kama mwingine tu anapenda shule na nini, anarubuniwa. Vijana sasa wameshakuwa wengi, bodaboda wapo wa kutosha, chips moja tu watoto wanababaika vitu vidogo vidogo ambavyo vinawafanya wasiconcentrate na masomo. Kwa hiyo tunashauri jamii kwa ujumla sasa, dawati la jinsia, afisa mtendaji, wale wa watu wa viongozi wa makanisa, umeona, wote tutoe elimu ya uzazi, afya ya uzazi, watoto wasiingie na mapenzi katika umri mdogo, kwa sababu sio mimba tu, kuna magonjwa mengine mengi ambayo yanaweza yakawapata wale watoto, umeona, magonjwa ya ngono, sawa, na vitu vingine vingi ambavyo. Kwa hiyo sasa sisi kama taasisi za afya hatushauri sana mtoto mdogo aingie kwenye uzazi wa mpango, sawa. Tumwache mtoto asome, sawa, akifikia rika la kuzaa kuanzia miaka 20 na kuendelea, basi huyu mtoto sasa anakuwa ameshakuwa, ameshajitambua, anaweza kuchagua njia za uzazi wa mpango ambayo yeye anaitaka. Lakini kuna baadhi ya kina mama, changamoto zinatokea vituoni huko, akamwambia mtoto wangu mimi huyu namjua, huyu mtoto wangu namjua, mchome tu sindano. Umeona? Inatokea kuna siku moja kuna watu walikuwa bwana mimi bwana mtu kaja, umeona, anataka moja mbili tatu, tunafanyaje? Yule mama tunampa elimu ya afya ya uzazi kwamba kwa kipindi hiki, sawa, hizi njia ni salama. Mtu akianza, mtu ambaye muda asomi, sawa, mtu akaanza miaka 18 na kuendelea, miaka 20 na kuendelea, hatumii njia za mpango. Lakini mtoto wako umkanye, sababu mwenyewe anajua, kwa sababu mwanangu anafanya mapenzi katika umri mdogo, naomba asome depo, upo shule, unategemea nini hapo? Umeona, unategemea tu ni magonjwa, sawa, na mimba za utotoni. Kwa hiyo jamii tunashauri sana wanafunzi ambao wananisikiliza ni kwamba msijihusishe na mapenzi katika umri mdogo, timizeni ndoto zenu. Mapenzi yapo tu, uzazi wa mpango upo tu, na huko mbele utakuta. Lakini sasa hatuzuii, kuna wengine wanatumia kwa siri, ananunua dukani, sababu uzazi wa mpango sio mpaka huku, hata madukani hizi labda vidonge vinapatikanika, mafamasi yanapatikanika, anakuja mteja hujui huyu mteja ni mwanafunzi au sio mwanafunzi, unauza, utafanyaje?
Hivyo vidonge vinaruhusiwa kuuzwa kwenye duka ambalo sio kituo cha afya?
Inategemeana. Kwa mfano zile njia, kuna vidonge ambavyo madukani wanazipata mafamasi. Famasi inauza vitu vingi, sawa.
Lakini pia kuna famasi zingine zimeshaingia ubia na serikali. Kitu hichi hatuna MSD, tukanunue kwenye famasi husika zile ambazo zipo special kwa ajili ya kuhudumia hospitali na wadau wengine. Umeona? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa, sawa, wa vidonge vikapatikana kwenye famasi. Sawa, mteja amekuja pale haujui kama ni mwanafunzi au la, pale unauza dawa ya kudispense. Sawa, tusiende huko, bali tuende kwa wataalamu husika. Umeona? Kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea. Umeona? Kwa hiyo sasa ili kuepuka vyote hivyo ni tuende kwenye vituo vya afya ya uzazi tukapate elimu. Umeona? Mwanafunzi upata changamoto yoyote, nenda hospitali. Mama, unaona sasa mimi mwanangu ana changamoto mbili tatu, usikae nayo tu wewe mwenyewe ukaitatua nyumbani. Toka nyumbani, nenda kwenye kituo cha huduma ya afya ukapate elimu ya afya ya uzazi, na naamini kutoka mtaalamu kule utauliza maswali, utafanyaje, utajua vitu vingi ambavyo pia na wewe utakuwa ni mwalimu wa wengine.